Okay, twende pamoja. Upo na mwalimu wako Issa Hamis Namtike. Twende katika kazi zetu za kijasiriamali na kusogezea tena batiki ya mshumaa kama tunavyoiona hapo. Tulikuwa feed hiyo hapo ni batiki ambayo kwa 80% imetengenezwa na wanafunzi, kwa maana imewekwa mishumaa miwili, kwa maana rangi zimewekwa mara mbili na wanafunzi. Kwa hiyo twende pamoja tukaone jinsi gani ya kuweza kutengeneza. Kwa kuwa tayari tulishaona mara ya kwanza jinsi gani ya kuweka mshumaa mara ya kwanza, hatarudia hicho kipengele na hatarudia kipengele cha rangi, kwa sababu tayari kwa wale ambao wamesubscribe basi watanufaika na hicho kitu. Kama tunavyojionea hapo kwamba kuna jinsi gani ya kuweza kuweka mshumaa katika kitambaa chako ili iweze kushika vizuri na kuweza kung'aa, kwamba hii batiki ambayo tunaenda kuweka mshumaa miwili kwa maana rangi mbili ni batiki ambayo inaweza kushonwa moja kwa moja, kwa maana tutapata ile batiki bora ambayo mng'ao wake sasa utakuwa unaonekana kiuhalisia. Kwa hiyo kama bado ulikuwa huja subscribe, basi sasa hivi unaweza kusubscribe ili zisikupite video ambazo zitakuwa tunaweka kwa mfululizo au kwa mwendelezo. Na pia unaweza kuangalia video nyingine ambayo tayari tulishaweka kwa jinsi gani kuweza kuweka mshumaa kwa mara ya pili, amini kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ipo katika list yetu, unaweza ku payback mara ukaiona zile za mwanzo. Na hiyo batiki ni ya kushona, kwa maana batiki ya mshumaa imewekwa mishumaa miwili, kwa maana mgongo mara mbili, na ikawekwa katika rangi kwa kuzingatia mfululizo wa rangi, jinsi gani kuweza kuchanganya rangi ili mshumaa wako uweze kung'aa. Kwa sababu tunafundisha pia jinsi gani ya kuweza kuweka mshumaa, jinsi gani kuweza kuweka rangi ili batiki yako iweze kung'aa na kuweza ukishona iwe kama kitenge. Kwa hiyo namna ya uchanganyaji wa rangi, darasa hilo tunalo. Kama utapendelea kujua hilo, ni vyema uka click hiyo link hapo kwenye description, au unaweza ukachukua namba ukatupigia ukapata mwongozo mzuri jinsi gani ya kuweza kung'arisha batiki yako ya mshumaa ili uweze kutumia kwa ajili ya kushona na kuweza kufanya biashara zaidi. Na hapo tutagonga mshumaa kitambaa chetu kwa mara ya pili. Pia tutaenda kuweka katika rangi zetu ambazo tayari zilishachanganywa na kufuata mwongozo ambao unafuata. Tutaenda kutoa mshumaa na baadaye batiki yetu itakuwa imeshakamilika kitu kama hivyo, na kuweza kufanya biashara, au kama unaenda kuvaa basi utakuwa unaenda kuivaa. Asante sana, ulikuwa na wako Mwalimu Issa Hamis Namtike. Karibu tena.